Tanzania my country, nakiri uzuri wako, pia natumia fursa hii kusema na wewe. Sikia sauti ya misungi. Upendelei kukuru kukuru, hata uhuru ulipata kwa amani. Tanzania hukumwaga damu. Hebu tazama wenzako kule, kila siku wanamwaga damu. Nathubutu kusema ya kwamba we nathubutu kukiri ya kwamba we peace and love, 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 love. Ninasema kutoka moyoni, ninasema nakiri, ninasema nakupenda wewe, ninasema kutoka moyoni. John Doto JD Wakukaya. Super D. I wanna hear that guitar. Mshikamano, umoja, upendo na amani, hizo ni nguzo zako toka zamani. Muungano Tanganyika na Zanzibar, huko ndiko mwako chimbukoni. Mwalimu JK Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume waliapa watakulinda wewe, wakaturithisha upendo kwako wewe. Na Muumba Mungu akubariki wewe, awabariki na viongozi wako. Unasifika Afrika na dunia, inakujua wewe, uzuri wako wavutia dunia, inakupenda wewe. Ninataka niseme na wewe kidogo, au nikuimbie wimbo wako wa tangu mdogo. Najua nimekumbusha hisia na bado nakuimbia kwa hisia. Kumbuka rasilimali nyingi ulizo nazo, ni mapambo yanoleta heshima kwako. Tunza kwa moyo amani yako, ndio iloleta marafiki kwako. Wahanga wa vita wengi huja kwako kusaka hifadhi ya amani yako. Fikiri siku kukiharibika kwako, utaficha wapi watoto wako? Tunasema ninasema kutoka moyoni, ninasema nakiri, ninasema nakupenda wewe.
Bani Music, Bani Music, Bani Music.
Pongezi tunakutumia mama, chapa kazi tunakuaminia mama, kwa Mungu dua tunakuombea mama, wanyonge tunakutegemea mama, nguzo imara najengwa na baba na mama. Ae, mama wa taifa tunakupenda sana. O Rais wa wanyonge, dua tunakuombea.
Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Brass Band. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, wageni waalikwa. Mheshimiwa Rais, tupo hapa kama ulivyoagiza kwa kuanza kwa zoezi la uzinduzi wa upataji chanjo ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais, kuna makundi mbalimbali ambapo yameungana nawe katika zoezi hili, wakiwemo viongozi wa serikali, siasa, dini na wanamuziki pia au wasanii. Mheshimiwa Rais, kabla tujaanza ratiba yetu, ningeomba tuanze ratiba hii kwa kuwakaribisha viongozi wa dini kwa ajili ya sala na dua. Kwa kwanza, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, ili atuongoze kwa dua ama mwakilishi wake aliyepo hapa na kuweza kutoa neno dogo la utangulizi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Zako utuponye ponyo ambayo haibakishi maradhi wala haibakishi chochote, kwani wewe ndio mwenye jina ambalo hakuna kitu chenye kuweza kudhuru katika mbingu wala katika ardhi, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Na sasa namuomba
Muumba wetu, tunakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa uhai na uzima tulionao. Asante kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa ajili ya rais wetu. Mungu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya zoezi hili la kuzindua chanjo hii dhidi ya maradhi haya yanayosumbua dunia nzima. Mungu ndio umewapa wanadamu maarifa hata ya kutengeneza chanjo kama hii, lakini tunajua hakika pasipo wewe hakuna uponyaji. Hivyo Mungu, tunakuomba kwa rehema zako, wewe mwenyewe ukatoe kibali cha uponyaji, cha kukinga watu wako, kwa maana kwa neno lako mwenyewe umesema, watu wangu wakijinyenyekesha mbele zangu, wakiniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, utaiponya nchi yao, utawaponya watu wako. Hivyo Mungu, tunakuomba hata chanjo hii ambayo inaenda kutolewa sasa, wewe mwenyewe ukaibariki ili watu wako wakapate kukingwa na maradhi haya. Asante kwa ajili ya serikali yetu na uamuzi ambao umefikiwa wa sasa kutoa chanjo hii. Tunakusihi e Mungu, uiponye nchi yetu, waponye watu wako, ukaiponye dunia na janga hili. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Asante Baba Askofu Dr. Frederick Shoo. Na sasa Mheshimiwa Rais, naomba kumwomba Mchungaji Anton Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako ili naye aweze kutupatia sala.
Urafiki wetu uendelee. Tanzania umebarikiwa. Tanzania ninajivunia. Oh, Tanzania.
Kama siwezi kukosea, anayeongoza amesema wataomba, watasema mawili matatu ndio ataomba. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa dakika mbili tu, wala msishtuke. Kwa dakika mbili tu, kwa idhini ya Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo Wakristo yanawaunganisha. Ameomba pale Askofu Shoo, ubatizo ambao wanaamini wao wale si wanaamini wa Pentekoste, wa Sabato, Mennonite na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo ambayo Wakristo wote wanakubaliana, Wakristo wote wanaamini kwamba Yesu atarudi. Shehe wangu wa zamani Mufti Ahmed bin Jumaa angesema Nabii Isa ndio ishara ya kiyama. Aha. Sasa mimi ningetaka niseme yale ambayo yanatuunganisha kama Wakristo, kama Watanzania, ya pamoja. Wakati wote kule ambako watu wanakaa pamoja na kwa umoja, mitume, manabii wa zamani walisema huko ndio kuna baraka. Watakaa pamoja, Kwa nia moja, kwa umoja wao, huko ndio kuna baraka. Wasiangalie dini, kabila, rangi, cheo, umri, wote wakae pamoja. Mungu atawabariki. Wote tunakubali kwamba korona ni vita. Zamani wazee wetu miaka 70 walimshinda Amini, si kwamba tulikuwa na nguvu. Amini alikuwa na uwezo, tulimshinda kwa sababu ya umoja. Mwalimu Kambarage na wenzake walisaidia taifa kwa moja. Tuna Wizara ya Afya, waziri mkuu yupo, waziri wa afya. Sidhani kama hao wenzetu wanaweza kuitoa nchi kafara kwamba Tanzania wapige chanjo afu wafe. Siamini hata kidogo. Lazima mifumo ya nchi yetu imejiridhisha, haitakuwa 100 kwa 100, kila kitu kina mapungufu. Ndio maana kwenye gari kuna shock up, kila kitu kina mapungufu yake, lakini lazima tujenge imani. Maaskofu wote, bahati mimi ni Mheshimiwa Rais, mimi ni mhubiri wa zamani na miaka 38 nahubiri hapa Dar es Salaam na miaka 30. Nimeanza kuhubiri Injili wakati wa Kambarage, na kule kwetu sisi ndio tulipokea mishonari wa KKKT, na mimi ni Chifu Masandue, ndio tulipokea wa mishonari wa KKKT Deusi ya Konde Mano Mwakale, na nimelelewa na Askofu Mwakakali. Kwa hiyo ni mhubiri wa zamani sana. Kwa lazima tujenge imani kwa serikali yetu, Wizara ya Afya. Neno la pamoja linasema hata mkila vya kufisha kama hizo chanjo zina sumu, Yesu anasema mkila vya kufisha kwa bahati mbaya havitawazuru, maana hatuna hatia. Narudia, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Tunachanja kwa nia njema, tuokoe afya zetu, ndugu zetu na afya ya taifa letu, rasilimali za nchi, nguvu kazi. Wale wataosema mzee Upako anajipendekeza, basi bwana, akutoka naye achagui tusi. Lakini nasema hata tukila vya kufisha havitatuzuru. Hata mkishika nyoka na nge, Mwalimu alisema hamtazulika. Tunachanja kwa nia njema kwa afya za Watanzania. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, Mheshimiwa Rais. Kama nimepitiza naomba msamaha, lakini nitaka niseme machache kwamba tusiogope. Marehemu John amkwepo leo hapa, na John watu wanamkoti vibaya. Hakusema msichukue chanjo, alisema umakini. Alisema umakini, kuweni makini. Naamini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu na wengine wote kabisa kabisa tumejiridhisha kwamba nchi yetu itakuwa salama. Na Tanzania ni nchi ya ajabu. Tanzania ina Mungu, ina neema. Tuna Mungu wa ajabu nchi hii. Ni nchi ya ajabu katika Afrika. Ndiyo, nchi ya ajabu. Tusiogope, tusifadhaike. Tunafanya haya kwa nia njema, kwa nia njema. Nadhani kakaangu pale mtani Mpinda atakuwa na moyo anasema ongea bwana mdogo. Ndio naongea hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, tunafanya kwa nia njema kwa nchi yetu. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote pamoja, na Mungu atusaidie pamoja. Kwa mengi au kwa machache, naomba nimshukuru Mungu. Nguruvi ututangage, nguruvi ututange, ndirumba ndirumba sana, maana yeveve wimagava ututange, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, saidie nchi yetu, simama taifa letu. Tangu wakati wa baba zetu Julius Kambarage Nyerere, Kawawa, Comrade Kingunge Ngombale Mwiru, Mwakawago, Karume wa Unguja, kwa tabu zao walijenga nchi hii hata imefika hapa, imefika leo. Usituache, usitupungukie. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, msaidie. Waziri Mkuu, Jaji Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi wa usalama, utusaidie. Tumeishia hapa penye chanjo, hatuna cha kufanya. Tumeishia hapa penye barakoa. Tunajitetea Mtakatifu, tunatetea maisha yetu, uhai wetu. Si kweli bila wewe maji yatatusaidia tiririshi au barakoa au chanjo. Hii ni zana yetu wenye mwili. Tumia zana hii dhaifu kutulinda, usituache. Mungu wa Ibrahimu, Isaac, Mungu wa Ishmaeli, tangu Jerusalem hata Afrika, tusaidie. Toka hapa hatuoni kesho, kesho yetu ni wewe. Kwa malaika nashuka mimi, nanyenyekea. Mpe moyo rais wetu Samia, mpe moyo waziri wetu mkuu, msaidie IGP wetu, mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa usalama wa taifa na vyombo vyote vya usalama. Kila mmoja weka moyo wa nchi ndani yake. Nguruvi ututange, ndirumba ndirumba sana. Amen.
Asante sana Mchungaji Anthony Lusekelo, mzee wa upako, kwa maneno hayo na sala hiyo. Na sasa Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Baba Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ili naye aweze kutupatia sala na kama ana neno la kutoa naye tuweze kupata kutoka kwake.
Umebarikiwa Tanzania, ninajivunia. Oh, Tanzania, umebarikiwa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, ulimwengu unapita katika kipindi kigumu cha janga la Uviko. Mwaka jana sisi viongozi wa dini tulikusanyika kwa pamoja tukakuomba utuongoze, utuangaze, uwabariki na kuwasimamia wataalamu wetu kusudi waweze wakapata chanjo dhidi ya Uviko. Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo ya Uviko hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Na kushukuru kwamba chanjo imepatikana na nchi mbalimbali zimejihusisha katika kuitumia na kuifaidi hiyo chanjo. Na kuomba uendelee kuwaangaza na kuwaongoza viongozi wetu, rais wetu na serikali yake, waendelee kukabili janga hili kwa moyo wa uzalendo, kwa uwajibikaji, kwa upendo mkuu kwa raia wao wote. Bwana Mungu Mwenyezi, uwahurumie wale ambao wamekufa kutokana na ugonjwa huu.
Wajalie pumziko la milele. Na wale ambao tayari wameshaguswa na ugonjwa huu, na kuomba unyoshe mkono wako wa nguvu na hisani, uwabariki na kuwaponya. Na chanjo tutakayoanza kupokea leo, tunakuomba uibariki, itufae, itujalie nafuu na kinga. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa sala hiyo.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Mwanafunzi wa shule ya msingi na.
Ondoa hofu boss, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Hiyo barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo, si unajua ndiyo dawa.
Na kuwakinga wenzangu, sipigi chafya.
Na kundi la Tanzania Icons. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, wasanii hawa tuliwakusanya jana jioni majira saa 12 mpaka saa 6 usiku wakiwa wameweza kuimba wimbo huu. Na sasa Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nimlete kwako Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba. Huyu ni nguli wa mashairi akijulikana, basi naye ana wimbo wake au mashairi yake aliyatunga kwa ajili ya kuhamasisha jamii juu ya kupambana na gonjwa hili la Uviko 19. Karibu Mjomba.
Hey, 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 hey. Tunaweza kusubiri ndoo ya maji, tunaweza kusubiri, tunaweza kusubiri mambo mengi, lakini kwenye korona ahada tukapate chanjo wa Tanzania, tukapate chanjo, korona inaua, tukapate chanjo wa Tanzania, tukapate chanjo, korona inaua.
Enyi wazalendo wenzangu wa nchi hii, hizi ni wilaya na halmashauri za wilaya zote za nchi hii mpaka mkoa. Ningependa kuwaambia leo tunakwenda kuzindua chanjo. Mheshimiwa Rais, wewe ni shujaa, tunakuunga mkono, tuko nyuma yako, tuna imani na wewe. Ndugu zangu wa Tanzania, chanjo imeweza kumaliza matatizo mengi ya historia katika nchi hii. Wangapi wanakumbuka ndui ilivyotutesa katika nchi hii? Tulichanja. Surua tulichanja, polio tulichanja, homa ya ini leo tunachanja, TB watoto wetu wadogo tunawachanja. Chanjo ndio usalama wa taifa letu katika nchi yetu ya Tanzania. Ukipata ujumbe huu popote ulipo, twendeni tukachanje.
Ay, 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 ay. Ah.
Ukipata salamu hizi, twendeni tukachanje. Mheshimiwa Rais, nachotaka kusema, nachotaka kuzungumza na Watanzania hawa, vipo tunavyoweza kusubiri. Ndoo ya maji tunaweza kusubiri ijae. Kilimo tunaweza kusubiri msimu tuweze kupanda. Harusi tunaweza kusubiri baada ya kuvalishana pete, lakini chanjo hatutaweza kusubiri. Twendeni tukachanje kwa maelekezo yatakayotolewa na serikali yetu. Twendeni tukachanje kwa maelekezo yatakayotolewa na wataalamu wetu. Vipo vya kusubiri, lakini sio chanjo.
Ay, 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 ay. Tunaweza kusubiri ndo ili ijae, tunaweza kusubiri kwa muda mrefu, lakini hatuwezi kusubiri chanjo. Twende tukachanje Watanzania, twendeni tukachanje. Aha, twendeni tukachanje Watanzania, aya, twendeni tukachanje.
Asante sana Mrisho Mpoto na kundi lako hilo kwa wimbo huo muhimu kabisa katika siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, wasanii hao kwa kweli tuliwakusanya jana jioni kabisa na wameweza kufanya hicho ambacho wameweza kukitoa kwa jamii katika uhamasishaji juu ya uchanjaji katika kupambana na Uviko 19. Mheshimiwa Rais, sasa kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ili aweze kutoa neno la utangulizi kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu naye ili aweze kuzungumza nasi, na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu ataweza kukaribisha wewe ili uweze Kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Waziri wa Afya, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo unaliongoza taifa kwenye kuzindua afua ya kupambana na Uviko 19 kwa silaha mpya ya kisasa ya chanjo. Mheshimiwa Rais, tukio hili ambalo utalifanya leo la kutuongoza kuchanja chanjo ya Uviko 19 kama ishara ya kuzindua zoezi hili kitaifa linaendelea kuthibitisha kama walivyotangulia wenzangu kusema jinsi gani ulivyo kiongozi wa mfano, jasiri, mwenye uthubutu na maamuzi magumu ya kizalendo, hasa linapokuja swala zito lenye maslahi ya kitaifa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanatambua kuwa ajenda ya mapambano dhidi ya Uviko 19 umeibeba vizuri tangu uingie kuliongoza taifa hili, na umeibeba ukiendeleza kwenye mwelekeo wa kutafuta silaha ya kisasa zaidi, ukiwa unakamilisha kile ambacho alikianzisha mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeiongoza serikali ya awamu ya tano, ambapo alielekeza mambo haya ya kuelekea huku akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hichi ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaosikiliza hicho kitu kikishapelekwa wanaenda nacho kuwapotosha wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo sio zuri. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo sio zuri. Hotuba za viongozi ni za kuziheshimu, ni za kuzichukua kama zilivyo ziende, wananchi waamue wenyewe. Kwa hiyo leo napenda kukemea upotoshaji huu unaofanywa, na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimama bila kutetereka, bila kukatishwa tamaa, kuiendeleza kazi hii na kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuanza uongozi wa serikali ya awamu ya sita na kuiendeleza kazi hii, umeiendeleza kazi hii ya kupambana na Uviko 19 kama nilivyosema, ukijielekeza kwenye kujiridhisha juu ya silaha ya kisasa kabisa ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Na kwa kufanya hivyo uliunda kamati teule ya wataalamu wazawa, wataalamu wazalendo wa hapa Tanzania, watoto wetu, maprofesa wetu na madaktari bingwa wetu wenye fani mbalimbali katika maeneo ya sekta ya afya. Baada ya wataalamu hawa kukamilisha kazi na kupitiwa na vyombo vyote vya serikali, ofisi zote, chini ya ofisi ya waziri mkuu, chini ya makatibu wakuu, chini ya baraza la mawaziri, kazi hii ilikamilika na kuridhiwa kwamba ni kazi halali yenye manufaa kwa Tanzania yetu. Na Tanzania ilifikia uamuzi wa kujiunga na mpango wa chanjo kupitia COVAX Facility tarehe 15 Juni 2021, na hatimaye tukapokea awamu ya kwanza ya chanjo za Johnson Johnson dozi 1,058,400 tarehe 24 mwezi wa 7 2021, na huu ni uongozi uliousimamia wewe. Mheshimiwa Rais, baada ya mapokezi ya chanjo hujarudi nyuma kwenye kuongoza vita hii dhidi ya Uviko 19, bali umesonga mbele kishujaa na kuhakikisha leo hii asubuhi hii njema unatangulia mbele kuwaongoza Watanzania kwa mfano wa kuchanja mwenyewe kama ishara ya uzinduzi wa utekelezaji wa afua hii muhimu nchini. Niseme kidogo, hivi ni nani ambaye angepewa urais aone kile kitu ni kibaya autangulize mwili wake kwenda kupokea kitu kisicho sahihi? Hayupo. Hii inaonyesha kwamba chanjo hizi ni bora na salama na zimehakikiwa na vyombo vyote, kama ambavyo tumekuwa tukihakiki chanjo hizi, tumekuwa tukihakiki dawa zote ambazo zinatoka huko huko nje ya nchi kwa wafadhili wetu na wadau wote.
Tumezisimamia miaka yote, watoto wadogo ambao ni wazee wa leo wamepata hizo chanjo chini ya mfumo ule ule unaofanya kazi siku zote katika ardhi ya Tanzania. Hatua hii ni muhimu katika kuwathibitishia Watanzania kuwa afua ya chanjo ni silaha bora na salama. Hatua hii italeta tumaini jipya kwa Watanzania wote katika mapambano dhidi ya uviko na kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli za uchumi. Niwaombe viongozi wetu wa dini, siasa na viongozi wote wa jamii katika makundi yote nchini Tanzania tupokee afua hii ya chanjo, tuwahimize wengine, tuwaelimishe wengine kwamba ndio silaha ya kisasa ya kurudisha nyuma hii uviko itoweke kama magonjwa mengine yaliyotoweka. Mheshimiwa Rais, imeimbwa hapa kwamba Watanzania sio wageni wa chanjo. Miaka mingi nyuma wametumia hizi chanjo, lakini pia miaka mingi nyuma kumekuwa na uvumi huu ambao tumekuwa tukiuelimisha, na mwisho Tanzania imejichora kwenye ramani ya ulimwengu kama nchi mojawapo ambayo inapokea chanjo vizuri. Kwa hiyo hatushangai. Zimesemwa chanjo dhidi ya homa ya uti wa mgongo, zimesemwa chanjo dhidi ya polio, pepo punda, surua. Magonjwa haya yametoweka kwa sababu ya afua hizi. Hivyo hata hili Watanzania watapokea kwa imani ile ile, watasonga mbele. Mheshimiwa Rais, afua ya chanjo inatekelezwa kote duniani na hadi kufikia tarehe 27 jana Julai 2021, jumla ya dozi bilioni 3.9 za chanjo mbalimbali zimeshatolewa kwa wanadamu chini ya sayari hii katika mataifa mbalimbali duniani na kwa ujumla kama sehemu ya chanjo mbalimbali za uviko ambazo zimeonyesha faida nyingi zikiwemo kupunguza maambukizi kwenye nchi ambazo zimefanya vizuri, kupunguza makali ya ugonjwa kutoka ugonjwa mkali kuja ugonjwa wa kawaida. Hizi ni faida zilizopatikana. Lakini wagonjwa wanaohitaji kulazwa sababu ya uviko na kutumia maoksijeni vimepungua. Lakini kumepungua pia vifo vitokanavyo na uviko. Takwimu zipo kwenye mijadala yetu ya kisayansi, tutazionyesha mubashara kabisa, tena na nchi za Afrika pia zimo, ili Watanzania waone. Lakini pia ufanisi umeionyesha dhidi ya kudhibiti virusi vya anuwai mbalimbali ambavyo vinajitokeza. Watu wamekuwa wakiugua ugonjwa mwepesi zaidi. Aidha, huko walikochanja watu wameshaachana na mambo ya lockdown. Waliochanja vizuri wakwenda kwenye asilimia kubwa zaidi wameachana na mambo ya lockdown. Michezo ya mipira hatuvalishani tena mabarakoa, watu wanakwenda kwenye magari tena hatukimbizani, na shughuli nyingine za kiuchumi kama harusi na mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida. Hapa Afrika, nchi za Afrika zaidi ya asilimia 95 zilishaanza kuchanja. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Afya imeshaandaa mwongozo wa chanjo na mpango wa utekelezaji wa utoaji chanjo hizi, ambapo tayari tulishaitisha kikao cha waganga wakuu wa mikoa, walishakuja wakapata uelewa wa pamoja na wakaandaa mipango kazi na kuainisha vile vituo vitakavyoanza kutoa huduma ya chanjo. Tumedhamiria kuhamasisha na kuelimisha kwa kina sana Watanzania wote na kuhakikisha kuwa kila mwenye swali, kila mwenye hoja anayehitaji